Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Naitwa Alfred Shauri. Yeah, matokeo yamekuja. Nilikuwa najua nitafanya vizuri. Nilimuomba Mungu nifanye vizuri. Hata kuwa wa kwanza ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye ndoto zangu na nilikuwa namuomba Mungu na namshukuru sana Mungu kwamba kati ya vitu vichache alivyonipa kwenye maisha yangu, hiki ni mojawapo ya vitu ambavyo amenipa. Naomba tena nishukuru my mom and na baba kwa kila kitu walichonifanyia in my life, na ndugu zangu. Nikisema ndugu zangu niliozaliwa nao, walimu wangu, marafiki zangu, wamenisaidia kwa namna moja au nyingine, na huu ushindi sio wa kwangu peke yangu, ni wa kila mtu ambaye amekuwa akichangia kwenye struggle ya maisha yangu. And najua kuna watu wengine nje ya hapa, nje ya Feza, wenyewe wanaona kama Feza ni ndio Feza ni shule bora, lakini wanafikiri unatakiwa tu uwe Feza ili uweze kufanya kitu kikubwa kwenye jamii yako, kufanya mabadiliko. Ni wewe mwenyewe kujiamini na kumwomba Mungu, alafu kila kitu kitafuata mkondo wake.
Mkondo wake.
Ndoto zangu mimi, wazazi wangu na walimu wangu wanani encourage sana nikichukua science, sana sana engineering, na ninapenda science na engineering, lakini pia ninapenda biashara na investments na entrepreneurship. Ni vitu ambavyo ninapenda. Mbele ya safari bado na muda mrefu sana wa kujua kama nitaingia kwenye entrepreneurship au nitaingia kwenye science. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Alafu umesema kwamba kuna watu wanafanya vizuri huku form 4, wakifika A level wanafeli. Kuwa TO form 4 haiguarantee kwamba utafanya vizuri A level. Kule ni vitu vingine tofauti. Ndio hivyo tu, kujituma na kumwomba Mungu. Ukishajituma ukimwomba Mungu, vingine vilivyobaki yani vitakuja kwa ziada. Ni wewe kujituma na kumwomba Mungu basi.
Alfred Shauri. Alfred Shauri amekuwa wa kwanza katika top 10 ya kitaifa, na kijana huyu kwa kweli ni special, na naomba niongezee tu, ukiacha matokeo yake ya NECTA, Alfred ndio bingwa wa mashindano ya insha kuhusu East Africa, na Alfred ni bingwa katika midahalo debate. Ameshiriki midahalo hapa Tanzania na mpaka katika nyanja za kimataifa. Ameshiriki Croatia, timu yake imeshinda katika mechi 6, imeshinda mechi 4, na mashindano haya yalikuwa ni ya kimataifa na nchi nyingine za kimataifa. Kwa hiyo Alfred kwa kweli ni kijana special.
Adela Shauri, mama yake Alfred. Mama yake Alfred Shauri ambaye amekuwa mtoto wa kwanza kitaifa. Nashukuru sana Mungu kwa siku ya leo kuwa pamoja na waandishi wa habari, kuwa na mwalimu wake, headmaster wake. Pia nawashukuru walimu wake wote waliomfundisha Alfred kuanzia chekechea, akaenda primary, akaja sekondari. Ni kila mmoja amechangia kwa nafasi yake. Nawashukuru sana walimu wake wote kwa ujumla wao. Kipekee nimshukuru Alfred mwenyewe, amejitahidi. Ni mtoto mzuri ambaye kwa jinsi ninavyomfahamu mimi ni mtoto mwenye upendo sana na huruma. Anawahurumiaga watu sana, akiona mtu mwenye shida anatamani sana amsaidie, lakini uwezo wake bado mdogo, lakini anapenda sana kumsaidia. Kwa hiyo nampongeza sana mwanangu Alfred. Leo kanitoa kimasomaso. Namshukuru sana.